اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwenye vipindi vilivyopita tumezungumzia masala ya utukufu wa siku ya Arafa, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokuja kuwasamehe mahujaji, nasi tuungamane katika saumu, katika amali mbalimbali na dua. Naam, pia tukaeleza itakuja siku ya kuchinja. Hiyo siku ni siku adhimu. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku chochote, ungamana nasi kwa ajili ya kuendesha gurudumu hili, tuwapelekee wajane, mayatima na wasiojiweza, japo wapate nyama ya kula siku ya Idi, wafurahike na wao. La mwisho ambalo nalotaka kulisema katika kipindi hiki baada ya mfululizo wa vipindi vyetu vile, siku ya Arafa hii sisi tutakuwepo kwa ajili ya dua, tulidokeza swala hilo, na insha Allahu Taala, ewe ndugu yangu mpenzi wa Maalim Shabani, mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, na hata wewe usiofuatilia Maalim Shabani ukakuta kipindi hiki, sisi tutafanya dua kama vile zile alizosunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile za kuzisema siku ile, na pia tumeandaa dua maalumu sisi kuwaombea wale wenye maradhi wote katika hii siku. Wale wenye maradhi wote insha Allahu taala tutawaombea dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Tutasimama, tutawataja kwa ujumla. Kama utaisikia klipu, tuma hata jina lako, ikiwezekana tuma hapo kwenye comment chini, tuma kwenye comment hapo chini, basi wote tutawajumlisha kwenye WhatsApp messages zitakuwa nyingi, kila mmoja nitamtaja kwa jina lake insha Allah, Mungu atakaponiwafikisha kwa hilo lengo na makusudio fulani bin fulani. Ya Rabbi, siku ya leo siku adhimu, kwa baraka ya kisomo hiki na dua hiki, huko alipo Allah wewe unamjua, muondoshe kadha, muondoshe kadha. Tafanya dua hii kwa niaba nyinyi wote wapenzi wa Maalim Shabani, na hata msiokuwa wapenzi wa Maalim Shabani mnaopita tu kwenye mtandao mkakutana na hii klipu hii, ni tasadaka yangu kwenu, na hamna chochote kusema labda utachangia katika hii dua tutakayoifanya siku ya Arafa kwa ajili ya kuombea wenye maradhi, kuombea wenye shida, kuombea wenye matatizo mbalimbali. Kama mtu atatoa tasadaku yake yeye mwenyewe na yeye kwa hiari yake akasema hapana, na mimi kwa sababu nimetuma jina langu kuombewa dua, na mimi natuma sadaka yangu hii, hiyo hatukatai, lakini pia wewe usiokuwa nacho, kwa hiyo siku ya Arafa kwa ajili ya dua tutakayoifanya, basi tunakuomba tuma tu jina lako, na sisi tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Muomba dua ataulizwa dua zako watu walinufaika vipi? Je, kuna sehemu ulijitoa kwa ajili ya Allah? Mwenye mali naye atakwenda kuulizwa mbele ya Allah mali zake, je, alitoa kwa ajili ya Allah? Mkulima ataulizwa, je, mazao yako ulitoa kwa ajili ya Allah? Hivyo hivyo mwenye usafiri hata wa chombo ataulizwa, je, kwenye usafiri wako, je, ipo siku ulijitolea kwa ajili ya Allah? Yani mali yako, shamba lako, naam, duka lako, genge lako, je, liliwajibika vipi katika kusukuma gurudumu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kutokana na hilo ndo mara nyingine mnanionaga mimi niko masokoni, mara nyingine niko mtaani, nafanya hizi dua sehemu kidogo, nami najitolea kwa ajili ya Allah Rabbu Jalla Jalalu. Lakini mimi ninafanya dua kwa tasadaku maalum. Ukija kwangu utakwambia bana, nafanya dua kwa tasadaku maalum, ila baadhi ya siku huwa ninajitolea kwa ajili ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yaumul Arafa nimejitolea mimi na kuru nzima ya Ummu Shifa, tutasimama kuomba dua, hata kuwataja kwa majina yenu, fulani fulani fulani, ya Rabbi wako vitandani kwa muda mrefu, ya Rabbi wape shifa. Tutafanya kwa ajili yenu na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msiache kutuombea dua wale wanaosibiwa na wanga na wachawi, na wallahi thumma wallahi tutafanya dua nzito kwa ajili ya wanga na wachawi na mahasidi. Hiyo yaumul Arafa, kwa sababu Mungu anashuka mpaka wingu wa dunia kuja kuwasamea waja wake, na kila mwenye shida kuja kumtimizia shida yake anayohitaji. Na sisi tutaomba dua, nyinyi wanga nyinyi, siku hiyo tutashtaki kwa Mungu, mtadhalilika, wallahi mtadhalilika kweli. Tutamshtakia Mungu kadiri vile atakavyotuwafikisha. Tambia Mwenyezi Mungu wadhalilishe hao, wape udhalili wa hali ya juu. Naam, na sisi tuna kitabu kitukufu, tuna Qur'ani tukufu.
Innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Mchawi hata ufanyaje wewe huwezi kufaulu. Utajiona uko kwenye mafanikio lakini upo katika maangamivu. Aidha kama si duniani, subiri malakul mauti ashike hiyo roho yako, ndio utamjua Mungu ni nani, na utajua Qur'ani ni nini, na utajua Uislamu ni nini. Kwa ajili hiyo ndugu zangu ni wapenzi watukufu, nazungumza kwa ukali kwa sababu hao wanga wanakera. Mtu ana kazi yake, ana elimu yake, anasambaratishwa kichwa chini miguu juu, kwa sababu naye hapati chochote, maskini ya Mungu. Yeye anakaa tu akicheka tu, fulani nimeshamweka kichwa chini miguu juu, yeye wacheka tu, kafurahi. Ukimuuliza je, umepata nini huyu je kumweka kitandani? Hana. Wewe je wanufaika na nini? Hamna. Wamporomosha mtu mali, alikuwa na mali, alikuwa na hela, alikuwa na utajiri mkubwa, wamporomosha mpaka anafikia cha kukila na kitafuta. Wewe umepata nini? Hana. Sasa hivi mwanga ni mtu sampuli gani? Ndio maana sisi tunasema Mwenyezi Mungu awadhalilishe wanga. Kama si duniani na siku ya kiyama, si tutafufuliwa siku ya kiyama wote tutakusanywa. Tutakwenda kuwashika koo mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla hatujafika huko, hapa lazima tupambane, sisi tuna kitabu kitukufu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe taufiki hiyo. Wapenzi watukufu, na nyinyi msiache kutuombea dua. Nasema tena, Yaumul Arafa tutafanya dua maalumu. Ukipata hii clip weka jina lako hapo kwenye comment chini. Sio lazima utaje mahala unapokwepo nini. Naam. Na sio lazima utaje jina la ukoo, watu wakajua, wale wabaya wako nao wakajua kwamba fulani fulani ametuma aombewe dua. Taja tu jina moja tu, kwa sababu ukitaja wewe Hussein, akina Hussein wako wengi, hawajulikani Hussein gani. Ukitaja Muhammad, akina Muhammad wako wengi, hautajulikana ni Muhammad wa wapi. Ramadhani, akina Ramadhani wako wengi, Amina wako wengi, Aisha wako wengi, au sivyo? Wewe weka pale yale majina ili tupate kuyaona, na tutayaandika kwenye daftari pembeni. Kipindi tunaposoma dua tutataja na kwa jina moja baada lingine. Mwenyezi Mungu awakunjulie majambo yenu wote kwa ujumla. Wallahi nawapendeni kwa ajili ya Allah, nawapendeni kwa ajili ya Allah, tunawapendeni kwa ajili ya Allah, na ndio maana tunaamua kufanya hili, lengo kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukipata klipu hii mtumie na mwingine kabla tujafika Arafa, naye haipate ili aungamane nasi. Na ikifika salatu la asri ya Tanzania, sala ya asri ya Tanzania, basi tia udhu wako. Wewe angalia tu sasa hivi asri Tanzania, kwa wewe uliokuwa nje, angalia kwa sasa hivi Tanzania itakuwa sawa sawa na muda gani? Huo muda na wewe kaa, tia udhu, elekea kibla, sema hasa ya Rabbi, Maalim Shabani yupo katika dua sasa hivi. Asri hii anaomba dua kwenye hiyo siku ya Arafa, lakini Mwenyezi Mungu dua hiyo anayoiomba ya Allah, nami naomba ili ya Rabbi ili jambo langu liwe. Wallahi kwa uwezo wa Allah mimi na imani kubwa yatakuwa hayo majambo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Nikutakie Ramadhani, nikutakie nini, Eid Karim, nikutakie Eid njema, nikutakie afwan mpaka naingia katika mwezi wa Ramadhani. Allahu Akbar. Nikutakie Eid Karim, nikutakie saumu njema, nikutakie Arafa njema. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.